Mkwawa University, chuo kishiriki cha Mkwawa Iringa mjini. Na hapa tuko na wanafunzi katika geti lao la pili, wanaita geti la pili la Mkwawa. Na ukiangalia hapa kuna sura za wasomi, na leo tunakwenda kuzungumza nao tuweze kujua wao kama wasomi wanafahamu vipi kuhusiana na masuala ya akiba na uwekezaji. Mimi naitwa Moses Mkemwa au Uncle Moses. Dada unaitwa nani? Aanze huyu kaka
Mimi naitwa Nelson John.
Nelson John, bro Noeli Mlelwa,
Noel Mlelwa.
Mimi naitwa Kazimiri Manuel.
Kazimeri. Yupo kakaangu hapa anafanya mambo.
Poa poa.
Uko na jina gani?
Patrick.
Patrick kama mimi. Bro
Damas Robinson.
Almasi. Na bro yuko hapa.
Hassan Juma.
Asante sana. Hivi tunafahamuje kuhusiana na akiba? Tutakuwa na semina nzuri sana hiyo kama mlivyogawa vipeperushi. Tunafahamu vipi kuhusiana na akiba au uwekezaji? Bro, unajua chochote kuhusiana na akiba?
Akiba. Kwa mimi binafsi, yani kwa mimi ninavyoelewa, akiba ni unaweza kuandaa hela fulani au kitu fulani kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Hiyo ndio akiba, eh? Sawa. Wewe unaeleweje kuhusu akiba?
Na mimi jibu langu halipingani sana na hilo hapo. Mimi ninavyoelewa akiba ni kama fedha au kitu fulani ambacho naweza kukiweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Hivi inawezekana kwa mwanafunzi wa chuo kuweka akiba?
Inawezekana.
Kweli? Mwanafunzi anapata wapi hela za kuweka akiba?
Kupitia boom ni namna unavyoweza kulitumia na kulihifadhi.
Watu wanasema bumu halitoshi lakini.
Ila tosha, 600,000 ni nyingi kama una akili ya kuitunza.
Kumbe kuna issue ya akili pia. Aha, kwa hiyo mwingine anaweza ukawa una 600,000 ila akili ya kuitunza haipo. Sawa. Wewe binafsi unaweka akiba?
Naweka.
Kwa nini muhimu kwako kuweka akiba?
Itanisaidia baada ya kumaliza chuo ili nisiweze kuhangaika mtaani,
Aha. Na bro unaweka akiba?
Mimi naweka.
Au utaweka?
Naweka.
Unaweka sasa hivi, okay? Sawa. Na bro,
Ndio, pia na mimi naweka.
ni muhimu kwa mwanafunzi kuweka akiba au atapewa na mzazi tu akihitaji huduma mbalimbali?
Ni muhimu pia kuiweka.
Aha.
Ndio.
Sawa. Maana
Maana pia mzazi anaweza akakupatia ila na pia mzazi pengine akaikosa, wewe ndiye pia uitumia ambayo upo nayo ile akiba.
sawa sawa. Hivi kumekuwa na usemi wanasema watu wengi hawaweki akiba. Huu usemi unaweza ukawa ni sahihi?
Ya, naweza.
Ni kweli watu hawaweki akiba?
Ya,
Unadhani kwa nini hawaweki akiba?
kwa mimi hapa kwa mfano hapa chuoni inaweza labda ni makundi, mara tunatoka sehemu mbalimbali, si ndio hivyo? Kuna wengine labda tabia ikija hivi na hivi, hela wanatumia vibaya, wanasahau hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Nahisi.
Sawa. Ikitokea kuna semina au kuna mafunzo ya kuweka akiba na uwekezaji, unadhani unaweza ukawa tayari kushiriki na kwa nini?
ili kupata elimu zaidi.
Kwa nini ni muhimu hiyo elimu?
Elimu ni muhimu kwa ajili inakusaidia kutunza kipato cha baadaye ili kujiepusha na tabia mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukamaliza chuo ukawa hauna kiasi chochote cha kukusaidia, ukajikuta kwa wadada wanaingia labda kwenye biashara za kuuza miili yao, wakaka wanaingia kwenye ujambazi ambao ni hatari kiafya.
Umeongea mada nzito. Mada nzito sana. Hii ikoje hapa? Umewahi kuwa na ushahidi wa au umewahi kukutana na hali kama hiyo au kuona watu wanakutana na changamoto kama hizo?
Tunaona wadada wanauza miili, unawaona kabisa, unakuta unaweza ukakutana na mtu amemaliza chuo mwaka jana tu, lakini kwa maisha anayoishi unajiuliza, yani kupitia wale unajifunza sasa wewe how I can live, yani natakiwa niishije.
Mimi nataka uongee na mdada ambaye anafuatilia Iringa Talk Show, ambaye yupo anapata anachokipata lakini hajaweza kuweka akiba, lakini pia anatamani afikie malengo yake. Neno moja muhimu kutoka kwako.
Kitu kikubwa anachoweza kumshauri, kwanza anatakiwa awe na fikra za baadaye. Kupitia fikra za baadaye zinaweza zikamsaidia. Pia kupitia hizi nyie mnavyohamasisha, wanaweza wakaja wakajifunza namna ya kutunza akiba, faida zake zinamsaidiaje ili kujiepusha na athari za baadaye.
Oh.
Umetisha sana. Asante sana dada. Asante. Utakuwepo bila shaka kwenye semina yetu eh? Asante sana kaka, umetisha.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa. Lakini ngoja, hujawaambia wakaka. Yule ameongea na wadada. Wakaka tumeambiwa tunaweza kuingia kwenye tabia mbaya za dawa za kulevya na makundi kama hayo. Wewe una lipi la kuambia au wanaume watapambana na hali yao?
Hata mimi binafsi nawashauri wa kaka hivyo hivyo. Kwa chochote unachokipata, hata kama ni kipato kidogo, huwezi kuwekea mtaji, maana huwezi kujua kuna leo na kesho. Kwa kila kidogo kidogo kile kinaweza kukua. Mbeleni wanaweza kafika mbali.
Haba na haba hujaza kibaba, au sio?
Ni kweli.
Umetisha sana, asante sana. Haya, poa.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.